Muungano oye! Mama Samia oye! Dr. Mwinyi oye! Kaskazini Pemba oye! Asanteni sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Waheshimiwa wakuu wa wilaya, waheshimiwa viongozi wote tulioko hapa wa vyama na serikali, na ndugu wananchi, asalamu alaykum tena. Awali ya yote hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kuweko hapa tukiwa na afya njema katika maadhimisho ya kuimarisha, katika maadhimisho ya kusherekea muungano wetu wa Tanganyika na Zanzibar. Muungano huu hakuna Mtanzania yote awe Mtanganyika au Mzanzibari ambaye hauhitaji. Sote tuna uhitaji. Na ndio maana kwa kuwa tuna uhitaji leo tunafika miaka 59. Na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na nia zetu utaendelea mpaka mwisho wa dunia. Mimi sitaki niseme mingi sana, lakini na matatu tu madogo. La kwanza ni kumshukuru sana na kumpongeza mkuu wetu wa mkoa jinsi ambavyo anausimamia mkoa huu na mpaka tumepiga hatua hii. Hatua hii si bahati mbaya. Hatua hii si bahati mbaya. Vieleavyo huwa vimeundwa, au sivyo? Watu wengi alipochaguliwa mkuu wa mkoa mama yetu huyu walisema Kaskazini ataiweza. Wako waliosema, lakini na waje watutizame. Mkoa uko salama, mkoa una amani na tuna maendeleo. Nafikiri mikoa mingine wanatamani kuja kuiga Kaskazini Pemba. Tumeshirikiana kwenye sensa, nafikiri ni mkoa wa pili, Na nafikiri na wilaya Wete kama sikosei, nayo imepiga hatua kubwa katika wilaya nyingine katika sensa. Huu ni mshikamano wetu, haya ni mashirikiano yetu. Yamezungumzwa baadhi ya mambo huko ambako mengine yanazungumzwa, hatuko tena. Tuko katika kujenga nchi yetu, tuko katika kujenga umoja wetu, na tuko katika kujenga mkoa wetu. Juzi moja hapa Tanzania kuna taasisi inaitwa TCD, Baraza la Vyama vya Siasa. Walikuja wenzetu kutoka Tanganyika wakatuita pale Chake Chake, wakasema tumekuja kufanya uchaguzi kupata viongozi hapa Pemba wa kusimamia hili jukwaa la vyama vya siasa. Ikabidi ufanyike uchaguzi. Natoa hadithi ndogo tu. Lakini baada ya kufika uchaguzi ule, kuna vijana na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Chake, wilaya Chake Chake walisimama kunipendekeza mimi kuwa mwenyekiti. Tumefahamiana nani? CCM. Na sisi tukampendekeza wa CCM kuwa katibu. Na sote tumetoka Kaskazini Pemba. Jamaa, tutafahamiana vizuri. Sasa hatuna budi haya tulionayo kuyaendeleza. Na sisi kwa upande wetu, maanake kuna jambo baadhi yenu nyie, hasa watendaji wa serikali, imezungumzwa pale na watoa mada kwamba ndani ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuna vyama vya siasa. Sasa vyama vya siasa lazima vipate wanachama na viongozi. Sote hatuwezi kuwa sehemu moja, lazima tuende sehemu nyingine. Lakini inaonekana wengine bado hawajataka kuunga mkono juhudi za Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Dr. Hussein Mwinyi ambaye ni makamu mwenyekiti Zanzibar wa Chama cha Mapinduzi, ambao wanataka tuwe wamoja, tuwe kitu kimoja kwa ajili ya maslahi na amani ya nchi yetu. Tumefahamiana?
Kwa maana hiyo, mkuu wetu wa mkoa kausimamia mkoa huu vizuri, lakini pia itakuwa si busara kwa upande wangu mimi na hata wenzangu labda atakaotangulia tusimpongeze na kumshukuru kamanda wa polisi wa mkoa wa Kaskazini Pemba, sababu na yeye anasimamia majukumu yake vizuri, na ndio maana amani hii ikapatikana kwa kushirikiana kwa pamoja sote. Wazee wangu tupo. Zamani ilikuwa hapa mkamate mkamate, mpige mpige, ntie tie ndani, ntoe ntoe, tumefahamiana. Lakini toka viongozi wetu hawa wakae, mkoa wetu uko salama usalimini, hakuna bugza, tunakwenda na hata maendeleo ya kielimu tumepiga hatua, tulikuwa nyuma, na mambo mengine kadha wa kadha ya kimaendeleo na kiuchumi. Marehemu Maalim Seif, siku moja mkuu wa wilaya alikuwa mkuu wa wilaya Wete na mkuu wa mkoa alipokuwa makamu wa kwanza, walimsindikiza pale nyumbani kwake Jadida. Wakati wanataka kuondoka, wanamwaga, akaambia subirini tule chakula. Wakakaa tukala chakula, lakini tulipomaliza walipoenda zao, aliniambia hivi, muhakikishe munawapa ushirikiano mnakuwa nao kwa hali zote. Kwa hiyo huo ni wasia, na wao ni mashahidi wenyewe wapo, siwasemee. Kila linalotokea, kila kinachotokea, tuko kitu kimoja, tunashirikiana kwa hali na mali, na ndio maana tumefika hapa tulipo. Kwa hiyo tunaomba sana, tunaomba sana na kuomba sasa mkuu wa mkoa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kauona sana mkoa wa Kaskazini, ana wateule wanne wakubwa sana ndani ya mkoa huu. Jamaa tufahamiana, ana wateule wanne wakubwa sana ndani ya mkoa huu wa Kaskazini. Tuna wabunge na wawakilishi, tuna madiwani, tupo na sisi viongozi sote. Naomba utukutanishe, tukae kitu kimoja kwa maslahi ya kuangalia jinsi gani tutaendelea kujenga kiuchumi, kihali na mali mkoa huu wa Kaskazini Pemba. Hili halina ACT, hili halina CCM, hili halina CUF, hili halina Chadema, lina wana Kaskazini wote, na tunaweza. Mimi ukiwataka wabunge na wawakilishi wa ACT nitawaleta, na mwenyekiti na imani mzee wangu mzee Mberwa wa CCM atawaleta. Kuna wateule wengine, tusione kwamba huyu ni kiongozi ni mkubwa lakini atoka ACT tukaona kwamba hawezi kusaidia. Wazee wangu tuko pamoja. Tuna makamu wa kwanza atoka ndani ya mkoa huu wa Kaskazini Pemba. Sote tunaweza tukakaa tukazungumza haya mafanikio yaliyozungumzwa. Sawa, tumepata mafanikio lakini hayajatosha. Au yametosha? Kipato hakitoshi, au sio? Kwa tunahitaji kwenda mbele zaidi, au sio? Lakini jengine la mwisho, mimi nasema kwamba sisi Wazanzibari hasa Wapemba tumefaidika zaidi na muungano kuliko hata Tanganyika. Mkoa wetu wa Kaskazini Pemba kwa mujibu wa sensa iliyopita ina karibu watu 181,000, au sivyo? 200,000 eh? Lakini Wapemba au Wazanzibari walioko Tanganyika na ambao wana mafanikio makubwa sana ya kiuchumi ni zaidi ya watu ambao wako ndani ya mkoa wa Kaskazini Pemba. Kwa hiyo ni faida kubwa ya muungano, na tunamiliki vitu vingi kule, majumba, ardhi, mashamba na kila kitu, ambapo wenzetu kutoka upande wa pili wanabanwa banwa hapa kidogo. Jamaa, tufahamiana. Kwa hiyo tuangalie kwamba muungano una faida tena kubwa na twafaa kuulinda. Tuko pamoja. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana, asante.